Nafikiri ulipata umaarufu wa kutunga wimbo huo. Hebu tueleze ilikuwa namna gani mpaka ukatunga wimbo huo, ndio tufikie safari ya sasa na maswali ya sasa.
Asante sana. Nashukuru kwanza studio na wanahabari wote pamoja na fans wangu wote. Kwa siku ya leo nashukuru Mungu kufika mahali hapa, na kulingana na swali ambayo umeniuliza, hii wimbo nilikuwa na mafikiria tu kutoka kwa Mungu, alinielekeza katika maisha yangu. Si kukuwa na kitu ama si kuwa nachiweza, nilikuwa naendesha bodaboda, lakini sasa ikawa hapo, nikatoka hapo nikaendelea na biashara kidogo, nikasema kweli vintu vichenjanga kulingana na wanasiasa na serikali vile ilipatilika, tukatoka analog tukaingia digital. Sasa vitu vikakuwa vimepatilika, nikaona katika elimu wamesema watoto wasome free, masomo ya bure, nikaona kweli vitu vimechenji.
Kwa hivyo ukawa wimbo ambao ulitumika wakati huo katika siasa na watu wengi waliweza kusikia na kushiriki kuimba. Hivi sasa umeweza kutunga wimbo mwingine, umelenga kushirikiana na wanasiasa ama umejitenga nao?
Kwa sasa ninaona ni uchungu sana, kwa sababu hiyo wimbo nilipotunga ilichezwa, ilipendwa na kila watu, wanasiasa, kila mtu alipenda hiyo wimbo kwa ulimwengu mzima. Lakini vile niko hivi, hakuna chochote mwanasiasa yeyote alinikumbuka akakuja akanibariki kwa kazi ambayo nafanya kama kipaji kutoka kwa Mungu. Sasa niko tu hivyo kwa sababu ninapofikiria kutunga wimbo yoyote, ninafikiria wao wanacheza, wanafaulu maisha yao, mipango yao, lakini mimi niko tu hapo hapo. Kwa maana sasa hata nafikiria sijui niimbie tu Mungu anisaidie.
Amos, kwa kweli wanasiasa wengi hufaulu kutumia wasanii kama nyinyi kuwatumbia nyimbo za kibinafsi na kuzitumia katika kampeni. Na katika zile kampeni wale wale wanasiasa wanatoa ahadi chungu nzima, sio tu kwako wewe kama msanii, bali pia kuendeleza jamii. Kwa wale waliotumia wimbo wako Vindu Vichenjanga katika kampeni zako kama viongozi waliofaulu mwaka 2017, walileta mabadiliko katika maisha ya watu hapa Trans Nzoia ama la?
Katika kaunti yetu ya Trans Nzoia, wale walifaulu kuingia katika hiyo, tulifikiria tu kweli vitu vimechenji. Sisi katika watu wa chini kama vijana tutainuka, tutapata kasi, tutafanya nini, lakini ukiendelea kaunti hii yote ukitembea, hakuna kitu chochote kimepatilika katika kaunti yetu. Sasa saa hiyo tunafikiria sasa kuchenji vitu vingine, labda tufikirie mtu mwingine atatukumbuka. Aswa sana wapiga kura walipika kura wakijua maisha yetu itapatilika, kaunti yetu itaenda juu, lakini tuko chini sana, hata ukiangalia tauni yenyewe vile tumekaa.
Bado tuko chini sana, anasema Amos Baraza. Wacha nimsikize Godrix the producer. Umeshirikiana na wasanii wengi, baadhi wamekuja kwako na hata wanasiasa. Msimu huu wanatumia nyimbo nyingi kuimba ili kuvutia wananchi, wapiga kura na kadhalika. Umewahi kujikuta katika hali ambapo unarekodi mziki na wanasiasa wapinzani ama wasanii wapinzani, halafu wengine pengine inakuja inakuharibia biashara kwa njia moja au nyingine?
Nashukuru sana Nimrod. Jambo la kwanza ni kwamba music ina play a very big role kwa mambo ya siasa, na I've been able kufanya music, naweza sema 80% ya music ambayo tumefanya katika hii region imepita katika mikono yangu, na kwa hivyo kuna kuwa na changamoto especially wakati kunazidi kukuwa na heated campaigns, kwamba unaweza fanya kazi leo, kwa mfano ufanye Vindu Vichenjanga, Vindu Vichenjanga wakati ina hit, anatafutwa na mwanasiasa maarufu, anamwambia bana, ile wimbo nataka we customize, nataka we customize mimi ikuwe yangu, ya?
Ubadilishe utunzi maneno yao yangu.
Right. So wakati anakuja anafanya hiyo ngoma in favor ya that particular politician, at times ana understand vibaya, anasema nao hata Godrix pia allegiance yake iko kwa ule jamaa, of which ambayo sio kweli. Lakini kwa kifupi naweza sema kwamba muziki una determine a very big percentage ya political outcome. Muziki unaita watu kabla hata ya mwanasiasa mwenyewe kufika. Muziki unaeneza ujumbe mkubwa sana katika jamii kupitia manifesto za wanasiasa, ajenda zao na hata majina. Kuna watu hawajulikani, lakini kupitia jina tu ambalo anatajwa likirudiliwa anaweza kujulikana. Jambo ambalo limekuwa changamoto ni kwamba vijana wengi ambao wameweza kupita kwa mikono yetu na wakafanya nyimbo nzuri sana za kisiasa, Bado maisha yao hayajabadilika.
Godrix, imetokea hali ambapo umefanya kazi pengine na msanii kama Amos ama mwingine yoyote, wewe ukabahatika, manake atakulipa mapeni yako kwa sababu ya utunzi umemfanyia, lakini yeye akapeleka ule mziki kwengineko uchezwe na kadhalika, asipate faida. Je, inakumvunja moyo kama producer? Manake unakuta anapokosa kufaidika ni kumaanisha hawezi kurudi tena studioni kurekodi mziki mwingine kama hana hela, lakini wewe umefaidika. Je, hali kama hiyo inatokea kwa wasanii hapa mjini Kitale?
Ni hali ambayo ni halisi kabisa. Wengi wamefanya kazi na wakakosa kulipwa, wengine wanalipwa peanuts, na kuna incidences ambazo hata mtu anafanya wimbo mzuri alafu nasikia alipewa bia mbili. Unapata?
Bia na nani?
Alipewa bia mbili na mwanasiasa. It has happened. Hawa vijana wengi wamepita mikono yetu na tumejaribu sana kuwalea na kuona kwamba wanakuwa katika ile nafasi ambayo tunaweza sema kwamba inaweza ikawafaidi. Lakini unapata mtu hakuna ile mikakati mizuri, agreement kati ya msanii na yule politician. Na wakati anasikia kwamba as a producer nime come in and I want to negotiate on that behalf, anahepa. Anaambia huyu jamaa hapana, wewe fanya tu, mimi nitakujenga. So wengi wamepitia tatizo hilo. There is no binding contract between yeye na yule mwanasiasa. Kwa hivyo wana end up kuumia, na kama producer inanivunja moyo because mimi kuingia katika hii industry ilikuwa tuone kwamba kipaji kilipe, lakini unfortunately it's not paying.
Na mnajijia. Amos, utunzi wa nyimbo kama ninavyofahamu si kazi rahisi. Inachukua muda mwingi usiku na mchana kuhakikisha umetia bidii yako mpaka uweze kueleweka na kufahamika. Je, ukilinganisha msimu uliopita wa kisiasa na msimu wa sasa wa kisiasa, unasikia kama wasanii wengi wanatamani kushirikiana na wanasiasa ama wamevunjika moyo kiasi kwamba hawataki tena kujishirikisha katika masuala ya utunzi wa nyimbo kwa minajili ya kuendeleza kampeni na vile vile ushawishi na wosia kwa viongozi jinsi watakavyolinda maslahi ya wananchi?
Kwa ukweli, wasanii wengi saa hii, msanii mgeni mwenye ajui huyo mwanasiasa ndiye atamsongea mpee kile kidogo amtanganye. Lakini kwa wale wenye tumejua tulitanganywa na hatuna chochote, tunaona hakuna haja, tunakaa tu. Lakini waheshimiwa wetu wangekuwa wazuri, hata angekuambia fanya hii, hata nitakupea ng'ombe na akupee hiyo ng'ombe, tungekuwa tunaendelea. Na sisi hatuwezi kufa roho ama tufanye hatuachi kufanya muziki. Sisi tunaendelea na kutunga muziki zetu, lakini saa zingine wanachukua ile muziki imekuwa hit ndio wanatumia. Sasa wanaingiza tu kwa kisiasa, lakini hakuna chochote wamepata.
Imetokea mahali ambapo pengine wanasiasa wametumia mziki wako pasi na wewe kutaka. Je, mmekuwa na makubaliano ya aina gani ndio waweze kutumia mziki ule, ama inakuwa ni kama wanakupora, hawakupi haki yako na wanatumia mziki wako katika sehemu tofauti za kisiasa
Katika wakati huu sasa, ama katika miziki zetu tunapotunza, mheshimiwa yoyote ama mtu yeyote anaposikia muziki imetokea ama hii muziki watu wamependa, utapata tu huyo mtu anatafuta hiyo wimbo kwa YouTube anapea DJ. Sasa wakiwa kwa mahali kwa function wanaanza kucheza hiyo. Sasa ikitokea hapo inaendelea hivyo hivyo. Sasa hata wewe msanii huwezi pata kitu, lakini wale wako karibu na hao wakubwa wanasema tumesaidia huyo msanii. Sasa pesa zinaweza kuwa labda zimetoka, lakini hazikufikii.
na hawakualiki wewe jukwani, at least wakupe pesa.
Sasa hawakualiki
Sasa wanacheza mziki wako kutoka mtandaoni.
hivyo. Sasa unapofikiria kulalamika labda ufikie huyo mheshimiwa wewe mwenyewe, watakuzuia tena, hawatataka ufike.
Naam. Mwisho tu, kwa sasa hivi pengine unashiriki utunzi lakini tofauti na masuala ya siasa. Je, unatunga nyimbo ambazo ni za kuelimisha jamii kuhusiana na masuala ya uongozi, na ni matarajio gani ulionayo kwa viongozi ambao wametangaza ari ya kuwa viongozi katika kaunti hii? Wafanye nini kwa vijana, hasa nyinyi wasanii?
Matarajio makubwa sana kwa wasanii kama mimi, kama sisi waimbaji, tungekuwa tuna hii Kitale mahali inaitwa Music Center, penye kila instrument iko hapo, kila mwenye kipacha anaenda hapo na kufanya ngoma yake na kurekodi bure ili wasikie bila kulipa, ndio msanii ainuke hapo wamfanyie video ndio aendelee. Tutakuwa tumeendelea kwa kuelimisha na tuende hata nchi ya nje watu wapende. Lakini kwa sasa msanii Mwenyewe unatafuta, unahangaika, unapofikiria kufanya sasa hiyo ngoma utapata imeibiwa na hakuna chochote.
Godrix, kwa kumalizia tu, matatizo gani, changamoto gani ambazo ungependa wanasiasa, viongozi kushughulikia kwa vijana kwa ujumla na pia kwa wasanii?
Nimrod, the creative industry is the most rampant growing, na unaangalia kwamba vijana wengi sana ndio wako katika art industry, and these calls for hawa watu ambao wanaomba viti, hawa jamaa ambao tunawaimbia every day, it should be made a policy. The same way wanaweka subsidy kwa mbolea, wanaweka subsidy kwa mambo ya ukulima, wanapunguza ridhaa ya mambo ya bodaboda. The same way wanasaidia hizi industry zingine, they should also protect the creative economy. Hawa jamaa waweke policies ambazo zitasaidia the creative economy. Mambo kama ya copyright board zetu, they are all fake. Zimeangusha wasanii at a very great level and it should be implemented. We have very good policies on the copyright board and all that, lakini haijawahi kuwa implemented, and that comes with the system. So the baseline is the creative economy ikue ichukuliwe kama industry nyingine, kama bodaboda, kama ukulima, kwa sababu creative industry leo Vichenjanga akitoa wimbo, it pays today. Unlike avocado italipa after 3 weeks imekuwa imesafirishwa. Kwa hivyo ni changamoto kwa viongozi ambao tunachagua this time round, wapee kipaumbele the creative economy.
Na asante sana. Huyo alikuwa ni Godrix the producer na vile vile Amos Baraza. Nafikiri pengine tukiwa tunaelekea mapumzikoni, Amos atakuwa anatuchezea muziki, lakini hali ndio kama hiyo, wasanii.